Unaposoma nyaraka, unasoma nyaraka zilizoandikwa kwa watu ambao waandishi wanajua wanasoma kitabu gani, Mwanzo mpaka Malaki. Kanisa la kwanza halikuwa na Biblia kama ya kwetu. Wakina Paulo, wakina Mathayo, wakina Luka ndo waliotuandikia upande huu. Wakati wanaandika hizi za upande huu, walikuwa wanarifaa nini? Genesis to Malachi. So what they call scripture is not what? Matthew to Revelation. Hiyo usiogope kufikiri. It will guide you how you read the New Testament. Kwa hiyo anaposema basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu, they are talking in the perspective of what? Genesis. Kwa wanajua ya kwamba hawa watu wameshasoma Mwanzo 11, 12, 13, 20 na kule. Kwa akitaja hivi anajua mmeshasoma. Story tayari ziko kwenye nini? Kwenye vichwa vyenu. Basi tusemeje juu ya baba yetu Ibrahim kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia. Kwa hata akijisifia matendo yake, hawezi kumwambia Mungu nimejitahidi wanangu, niko vizuri sasa. Umechemsha. Trying to earn God's grace by your own works or your own deeds is trying to please God with your sin. Yani the moment una ujasiri wa kumwambia Mungu nimejitahidi, nitazame, yani hapo hapo unamtukana. Lakini hakuna mambo Wakristo wanapenda kama Baba, kumbuka nilienda Umasaini nikahubiri Injili wiki 3, sasa naomba ufanye mpango, na utatumia na mistari sababu there are many verses we take out of context. Azikumbuke sadaka zako zote, azitakabari hemani yake na mistari. The problem is we take many verses out of context. Anasema analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ukimletea matendo yako, akipiga skrini moja tu anaona uchafu kama wote katikati ya matendo yako mema. Do you know you can do good and you are doing sin? Dada, najitahidi kujitunza mwenzangu. Alafu kwenye maombi, Mungu, nimejitunza miaka 17. Sasa naomba sasa unipe mume. Unajitunza wakati unatukana kila siku. Kwani mbona mdomo pia hujatunza? Anapiga nyingine pale, piu, kapasua nyingine. Mbona mdomo hujatunza? Mbona unaongea ongea ovyo? 1 Corinthians 13. Unajua pale kuna vitu vizito sana vimefanywa na wale watu. Anasemaje? Kama nikitoa mwili wangu niungue moto, hyperbole is an exaggeration, like this is too much, si ndio? Kama nikitoa mali zangu zote nikawapa maskini, are you not crediting me for that? Kama si kwa upendo ni kazi bure. Do you think watu wote wanaotoa kwa maskini wanawapenda? Actually, watu wengi wanafanya self service. They are not thinking of them. They are thinking of not the needy. They are thinking of themselves.